Kwamba viongozi kutoka jamii za wafugaji wakiwemo magavana, wabunge na maseneta wakiongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani wamekutana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuelezea msimamo wao kuhusu BBI. Viongozi hao wamesema wanaunga mkono kwa dhati juhudi za kufanyia katiba marekebisho ili kuwaleta Wakenya pamoja.
The issues that are of unique concern to the pastoralist community. There was also another meeting. There was also another meeting in Nairobi here where members raised issues that really concern the pastoralists. And then there was another meeting in Parliament. All those issues have now been brought together, as we promised, presented to His Excellency the Right Honorable Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga, and I'm sure he's going to consult his brother, His Excellency President Uhuru Kenyatta. The issues that affect the party, there's no doubt about that. But we have resolved unanimously to support BBI and raise our issues on the table, not outside the table as some did in 1962. So never again will the pastoral communities be pushed out of the government for day-to-day politics of 2022 and later on allow ourselves to be governed by a constitution that we do not participate. It happened to the people of Northeastern in 1962, 1963, and we regret it. We want to confirm our support for BBI. We also want to confirm we have had a very deliberative discussion with His Excellency the Right Honorable Prime Minister, and I have no doubt in my mind that since over the years he has projected, he has protected, and he has presented the issues of great concern to the pastoralist community, including the introduction of devolution, that our issues will be taken care of. He will discuss with his brother. We have agreed to form a small technical team that will liaise with the technical team that have prepared this, and I have no doubt in my mind the pastoralist communities will not be left out of the national conversation. At this
We as pastoralists, we have raised issues, and those issues will be taken on board. And again, BBI has a lot of gain for us as pastoralist communities. We cannot, as pastoralists, oppose BBI. We must be on board. We are in government. We must sit on the table and discuss and iron those issues the same way other communities in this country are discussing those issues. So there will be no side shows. If it is a matter of politics, 2022 will come. Na uwanja iko wazi kwa kila mtu. Lakini kwa hivi sasa tuko kwa BBI na sisi tuna support BBI 100%. Lazima tuwakilishe wafugaji vilivyo katika haki yao.
Last week I addressed the Council of Governors, and we had a very cordial conversation with the Council of Governors. At no time did the governors give me any kind of ultimatum. And I don't know where the media got this impression that I was given any ultimatum. I was not given any ultimatum by the governors. So we want the media to report correctly to the people of Kenya. These are the representatives of the pastoralist community. Come from Loitokitok to Mandera, from Lamu to Lokichogio, spread across our country. And they have spoken. We have had a very cordial conversation with these representatives. And as Fatuma Dullo has said, this was the fourth meeting we've been having with them. And there is quite an agreement over many issues here. The issues that they have raised today, the issue of revenue sharing, then the issue of equalization fund, the issue of livestock marketing authority. As you know, livestock is the mainstay of the economy of this region of our country. And we say that some of those issues can and will be taken on board. And they have appointed a representative, three representatives from here who will actually sit down with the technical team to iron out some of those issues.
Na shirika la Amnesty International limeelezea wasiwasi kuhusu uwezekano wa serikali ya Kenya kumrejesha nchini Tanzania kwa lazima aliyekuwa mbunge wa upinzani Godbless Lema. Mbunge huyo ambaye anasema amelazimika kukimbia taifa lake la Tanzania baada ya kudai kuhangaishwa na utawala wa Rais John Pombe Magufuli, alikuwa akitafuta hifadhi katika shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi, yani UNHCR. Lema kwa sasa anasemekana kuzuiliwa mjini Kajiado baada ya kuingia humu nchini hivi majuzi akiwa na mkewe pamoja na watoto watatu.
Because the police are not going.
Nafahamu kwamba nimekimbilia Kenya kutafuta hifadhi ya maisha yangu, sio kwa sababu nimekimbia njaa ama nimekosa chakula, lakini maisha yangu na familia yangu yamekuwa bora sana kwa wakati huu, lakini sifikirii kuondoka nyumbani milele kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hizo nilipokea taarifa serious na nimekuwa tailed na hata familia yangu imeconfirm. Kwa niliamua nisipuuze kama wenzangu ambao wamekuwa wakifanya, wanapokea taarifa za aidha attempt assassination ama kuuawa. Poteza marafiki wengi sana waliopokea taarifa kama ambavyo mimi nimepokea, lakini wakawa wanapuuza.
Being a lawyer for Chadema, being a lawyer for Tundu Lissu, who was my classmate, sympathizing with what has been happening in Tanzania. Let Kenyans come up in big numbers and support rights of human beings in there. It's not a criminal offense. It is actually an international sympathetic kind of human rights gesture. I'm running to Kenya. I'm seeking asylum. I'm being arrested, treated like a fool, being put in a police station. Is this the place he belongs, really?
Huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kutoa hotuba kwa taifa siku ya Alhamisi, baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Murang'a wamemrai rais kuweka mikakati ambayo itawezesha kuimarisha uchumi nchini, kwani biashara zao zinazidi tu kuzorota. Mwanahabari wetu Kimani Githuku amepata usemi wa wafanyabiashara hao.
Naam. Huku visa vya korona vikizidi kuongezeka hapa nchini, baadhi ya wafanyi biashara wameweza kuathirika pakubwa, huku wengi wakitaka serikali kuweza kuweka mikakati ya ambavyo wangeweza kuimarisha biashara zao. Tueleze jina lako, unafanya kazi gani, na labda biashara yenyu imekuwaje? Nitakushikia.
Mimi kwa majina yangu naitwa James Mwangi Waroe. Mimi ni mkaaji wa hapa Murang'a Town na tena anafanya kazi ya kuendesha uendeshaji wa tuktuk tukiwa na baadhi wenzangu wengi, na hii biashara ya tuktuk imeanza mwaka jana 2019. Mwanzo wa hapo mbeleni tulikuwa tunaendesha pikipiki, tukaona kulingana na vile maneno inaenda pikipiki kuna challenges mingi, kuna baridi, kuna nini, tukaona tu advance, tukanunua tuktuk na tukaingilia hii kazi 2019 hadi wa sasa. Sasa upande wangu kutoka corona ingia mwaka huu 2020 tumekuwa tunashikwa na mashida mingi sana. Serikali ilitangaza ya kwamba tupunguze abiria wenye tulikuwa tunabeba. Tulikuwa tunafaa tubebe abiria watatu kwa kila trip yenye tulikuwa tunaenda. Sasa serikali mwanzo ilikuwa imetangaza tubebe abiria mmoja, na hiyo ilikuwa ngumu sana kwa kazi yetu, kwa sababu utaona kuwa tuna vikundi viwili vya watu wa tuktuk. Kuna watu ambao wako na tuktuk zao ambao wamekopishwa na kampuni fulani, wanakubaliana kila siku atakuwa akilipa gharama hii kwa kulipa deni ya hiyo tuktuk. Kuna wengine wameajiriwa na watu wenye wamenunua tuktuk, kwa kila siku mmeangana na mtu utakuwa ukimpelekea pesa hii ada hii. Sasa upande wetu mwanzo, wakati serikali ilikuwa imetangaza tutabeba mtu mmoja, mpaka wa saa hii tunakuwa na shida mingi sana ya kutengeneza pesa za kila siku. Sasa sisi upande wetu tungeomba serikali tusaidie. Unaona maneno mpaka ya mask, maneno ya sanitizer, maneno ya hizo zote. Serikali hata abiria akikuja kwako anakuambia hapana, hutanibeba kabla umenipea mask, hapana, sanitizer iko wapi? Ukienda kwa maduka sana sana hatupati hizo sanitizer. Wakati mwanzo tulikuwa tunapewa na serikali, kama hii hospitali ya Murang'a ilikuwa inatuletea. Sasa hii hiyo maneno ilienda ikaisha. Hii maneno ya mask, hii mask yenye navalia saa hii ni kitu unavalia, kuna wakati wake ina span yake kidogo inaisha.
Kwa wakati huu wa corona tumeona kweli serikali imejaribu, lakini mateso tuna mingi kwa sababu yenye biashara ilikuwa mbeleni sio kama saa hii, kumebadilika. Lakini tumejaribu, yawezekana tunafungua biashara na tunaendelea. Lakini hapa kwetu Murang'a tunaona gavana amejaribu, maji ni mingi, sanitizer zipo, na tunajaribu tena kuongelesha watu. Vyenye ningesema kwa Wakenya wote, tujaribu tu, tujaribu tu vyenye serikali inasema tufanye hivyo, tuvae mask vizuri na turudi tu kwa biashara vyenye serikali inasema na tujishunge na corona. Lakini hapa kwetu kwa biashara tumeenda chini sana, kwa sababu hii ndio biashara yangu, unaona, na nimejaribu sana kuirudisha vyenye ilikuwa, lakini inakataa.
Kwa hivyo mimi ningeambia Wakenya hapa kwetu sio kuzuri vile watu wajishunge corona, lakini serikali itushikilie kazini kama sisi watu wadogo.
Kwa sasa wiki hii siku ya Alhamisi, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzungumza. Unatarajia aweze kugusia mambo gani haswa?
Sasa vyenye ningesema kwa kina president na wale wako na nguvu Kenya, tunataka tu tufunguliwe tu mabiashara, lakini tu waendelee kuweka mikakati, watu wasije wakagojeka, asije akapukusa hii maneno tugojeke wote, kwa sababu sasa tunashindwa hii maharambee mikutano itatufikisha wapi? So ningeomba president akifungua hapa, afungue akiangalia wakulima wadogo, kwa sababu lazima tuje kwa kazi na ni lazima tujishunge. Tena kwa mahospitali tuwekewe vifaa zinaofaa.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Ndio hayo maoni ya baadhi ya wafanyi biashara katika kaunti hii ya Murang'a, wengi wakisema jinsi wameweza kuathirika, lakini wanayo matumaini ya kwamba ifikapo siku ya Alhamisi Rais Uhuru Kenyatta atakapozungumza, wana matumaini ya kwamba watakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kujikimu na hata kuboresha biashara zao. Na kurejesha kwako studio, tutazidi kufuatilia haya kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili na tutakupasha katika habari zinginezo.
Naam, shukran sana Kimani Githuku. Aidha, wananchi kutoka kaunti ya Mombasa wana matarajio yao kuhusu wanayomtaka rais azungumzie siku ya Alhamisi. Tobias Chanji na usemi wananchi wa Mombasa.
La Pwani limeathirika vilevile pakubwa na miezi minane hii ambapo tumeona virusi vya korona vikiendelea kusambaa kote. Bila shaka eneo la Pwani linategemea utalii kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa huku, na kwa sasa tumeona kuwa wageni ambao wameweza kuwa wakija eneo hili haswa wale wa kimataifa ni wachache mno, japo kwa bahati nzuri ni kuwa kumekuweko na utalii wa humu nchini tu, wageni wa humu nchini ambao wameongeza safari zao katika eneo hili la Pwani. Lakini hata mighairi ya hayo, wakazi wengi vilevile na wanabiashara wamekuwa wakilalamika kuwa kuna masuala mengi ambayo wangetaka labda serikali kuhakikisha kuwa imezingatia baada ya miezi minane ambayo hawajakuwa wakipata faida yote. Lakini matarajio yao ya sasa ni yapi haswa wakati wanasubiri labda Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia taifa siku ya Alhamisi? Hebu tusikie maoni yao tukijiunga na muuzaji wa kwanza au mwanabiashara wa kwanza. Tuanze na majina yako na utuelezee matarajio yako ni yapi kutokana na hotuba hii.
Majina yangu mimi naitwa Maulidi Bakari, ni mfanyabiashara wa soko la Marikiti na mimi ni mwanasenali dam dam mpaka siku maisha yangu yatakapoishi hapa duniani.
Na mwana Arsenali kama mimi,
Mimi ni Arsenali dam dam. Okay, tukizungumza mambo ya biashara, kusema kweli, katika miezi 8 ya corona ilikuja hapa Kenya, miezi 6 ya mwanzo biashara zilikuwa ni zimeshuka chini, kusema kweli, hapa katika soko la Marikiti.
bila shaka sasa unataka rais afanye nini?
Na hivi sasa hii ningeomba rais mheshimiwa, kwa sababu najua rais ni mnyonge, rais ni mnyonge wa wananchi, rais yeye ni chaguo letu sisi, na rais wewe unajua shida zetu sisi. Ningeomba rais usifunge hii mambo, usifunge lockdown kabisa. Ningeomba utufungulie kabisa, na sisi wananchi tutapata sheria, tutafata kile unalotaka wewe rais, lakini ningeomba utufungulie katika biashara zetu. Ungeomba sisi wananchi watembee kila maeneo ya Kenya ili biashara na uchumi uzidi kupanda.
Naam. Shukrani kabisa. Kidogo tu nitasogea karibu niweze kuongea na mwingine hapa. Naona yokimbia. Wengi wamekosa, wanaogopa kuongea, kuzungumza, lakini kama alivyosema ni kuwa anatarajia kuwa labda Rais Uhuru Kenyatta aweze kufungua taifa, kutoa ile masharti ya kutotoka na vile vile kuingia ndani. Lakini kwa sasa niruhusu labda nizungumze na mama mmoja. Mama, ujambo? Naona unakunywa chai.
Nakunywa chai ya rangi
Chai ya maziwa hii, chai ya rangi. Sasa
hii ndio inafanya tumbo lipate moto kidogo.
naam.
Hii ndio yafusa mwili wako.
Naam.
Kama na
Hivyo basi tukitafuta tumbo lipate moto, siku ya Alhamisi Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anahutubia taifa. Labda wewe ungetarajia azungumzie nini?
huyo rais nataka atarajie maisha ya binadamu, tena atupe mawaida mazuri ya kuwa na sisi. Kiwango chetu kimekuwa chini kabisa. Kwa hivyo yeye atupe maarifa ya kuwa sisi tutapata maisha mazuri. Tuwe na maisha mazuri, lakini maisha hivi sasa yakuwa magumu, magumu tena sana. Manake Sisi binadamu ni chakula. Chakula hakuna, pesa wataka kupata chakula, pesa hakuna. Hiyo chakula utaipata na nini kama pesa hakuna? Watoto hawajafunguliwa skuli. Je, wakifunguliwa hizi pesa za kuhudumia watoto tutazipata wapi sisi? Kama kila mahali pamefungwa fungwa, sisi tutafanya mambo gani ya kutufaa sisi tatuwe tuna imani? Maana
Na hivi kwa kifupi, unataka afungue kila mahali?
kwa ufupi, nataka maisha yawe mazuri. Kama zamani ilikuwa kukija ugonjwa kama hivi, wale wahusika wa hospitali wapi wana wapatia matibabu mazuri watu, ugonjwa ule unaondoka. Ndio tunataka sisi, atupatie matibabu mazuri, ugonjwa ule uondoke na sisi tupate maisha mazuri. Manake hivi maisha yetu tuko na maisha ya wasiwasi. Tunavaa barakoa kweli, lakini hujiamini mwanadamu, hujui ugonjwa utakupata saa ngapi.
Hata hukuamini siku moja utakuja vaa barakoa maishani mwako, sio?
Tangu nizaliwe sijaona mdomo ukipewa kitambara, mimi naona miaka hii.
Shukrani. Ni maoni ya wakazi katika soko hili la Marikiti, jiji la Mombasa, wakitoa tu maoni yao kuzungumzia labda hotuba atakayoitoa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Alhamisi na kile ambacho wanatarajia kuwa Rais Uhuru Kenyatta huenda akazungumzia. Kwako studio.
Shukran za dhati Chanji. Mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu ambapo maseremala ambao hutumia mianzi katika eneo la Shamakhokho wanakadiria maelfu ya hasara baada ya Wizara ya Elimu kukataa kununua madawati yao ikidai hawakutumia mbao zinazofaa. Haya yanajiri licha ya kuwa Wizara ya Elimu ilikuwa imekagua sampuli ya madawati wanayotengeneza na kuwapa kandarasi, ila baadaye ikawageuka. Sasa wamesalia bila ya namna pamoja na madawati waliotengeneza, wakiomba serikali kutafuta njia mbadala kuliko kusisitiza kuwa lazima madawati hayo yawe ya mbao za mti aina ya cypress.
Kaja hapa baada ya siku mbili, baada ya siku moja. Mi sikukuwa hapa nyumbani, nilikuwa nimesafiri kwa kazi tena. Wakanipigia simu, nikajaza mafomu, nikafanya kila kitu kinahitajika, basi wakanipa hiyo award, wakasema wamenipatia hiyo nafasi. Na wakati walipokuja mid work evaluation, mara ya kwanza tu baada ya kutengeza sampuli ya kwanza wakakataa. Wakasema hivi sio vile tulikuwa tumepangilia, hivi sio vile tulikuwa tumesema, hatutaweza kuchukua kazi yako. Mimi nikasikia roho imeshuka sana, manake nimechukua pesa zangu, pesa za familia, nimenunua kama ni chuma, nimenunua vitu kama glue, vitu za kutumia kwa hii kazi. Nimetumia pesa nyingi kuvitengeneza dawati hizi, alafu wenzangu walionichagua wenyewe wakakataa kazi yangu, wakasema lazima nirejee kutumia cypress.
Naam, bila shaka ni hali ya kusikitisha mno. Tunatumai kwamba wanaohusika watakuwa wanaangalia upya pengine wazo lao. Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa chama cha KUPPET tawi la Uasin Gishu Elijah Maiyo anamtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuomba msamaha kutokana na tukio la wikendi hii katika shule ya msingi ya Langas. Video inayomwonyesha waziri huyo akimdhalilisha mkurugenzi wa elimu wa kaunti Gitonga Mbaka ilisambaa na kuvutia hisia kali kutoka kwa wananchi. Profesa Magoha alionekana kutoridhishwa na hali ya usafi wa shule hiyo na hata kuagiza walimu pamoja na wanafunzi kuokota takataka.
Sir, you have noted and we are acting on it.
Unaweza enda. Can you step away from this meeting now? Town director. He doesn't understand the problem, so he can't help me. Look at
Hii ingetoa hii kitu. Ile ilikuwa inaonyesha vizuri.
Iko sawa tu. Nimechukua hiyo kitambo.
Waziri wa elimu Profesa Magoha aombe msamaha watu wote na walimu na wasimamizi wote wa masomo ama elimu katika kaunti ya Uasin Gishu ili kwamba tuendelee na kazi ya kawaida. Sisi tuliona Sio vizuri mbele ya kila mtu. Waandishi wa habari walikuwa pale, wanafunzi walikuwa pale, wazazi walikuwa pale, wafanyikazi wa serikali ambao wako chini ya Daktari Gitonga Mbaka ambaye ni county director wetu walikuwa pale. Ni jambo sana ambalo tunaona kweli kabisa. Mimi binafsi na kwa niaba ya walimu tunakashifu na tunauliza profesa aombe msamaha.
Takriban watu 23 wamekamatwa mjini Murang'a kwa kupatikana bila kuvalia barakoa. Mwandishi wetu wa eneo hilo Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Leo tulikuwa tukihakikisha zile amri ambazo zilitolewa juu ya huu ugonjwa wa COVID-19, kila mtu amezifuata kwa hii tauni ya Murang'a, na sio Murang'a tu pekee, hata vitongoji zake Murang'a East, na ndio tunaitanga commonly Kiharu kwa ujumla. Kwa hivyo la muhimu ni sisi wenyewe kama administrators tukishirikiana na National Police Service kuendeleza hii msako na kuwaelimisha hasa umuhimu wa kuangalia hizi sheria kidogo kidogo tu za COVID. Kwa hivyo ni kutoka leo kuendelea mpaka wakati ugonjwa utarudi chini, ndio tutaacha hizi operation.
Tuelekee Samburu ambapo baada ya wafanyakazi wa afya katika hospitali ya rufaa ya Samburu kuandamana wiki iliyopita wakilalamikia changamoto wanazopitia ikiwa ni pamoja na kutolipwa marupurupu yao ya kukabiliana na janga la korona, kamati ya dharura inayoshughulikia janga la korona Samburu imejitokeza upesi kushughulikia malalamishi yao. Kulingana na waziri wa fedha katika kaunti hiyo Dorcas Lekisanyal, malalamishi yote ya wafanyakazi hao yamejadiliwa na kutafutiwa ama kutatuliwa kikamilifu.
So the meeting we had today was to consult the technical teams so they can help us come with the best strategies to combat the second surge of COVID-19. We also discussed on issues pertaining to issues raised by a section of health workers that we saw in the streets 2 days ago. And we've deliberated quite on almost everything that touches on the safety and the lives of our people. As a department, our goal is to put a smile on the patient, on the face of the patient.
Up to now, we have spent around 120 million. So we still have 100 million to go, 121 million to go.
We have 101.
And we are also concentrating in Samburu East. We are concentrating in Archers Post, also concentrating in Baragoi Health Centers to ensure that even the people in the sub-counties are getting services. They are getting services.
The surgical masks have run out of stock, so we are planning by Monday. We are procuring surgical masks. We are using direct procurement to make sure that the PPEs that are running out of stock are stocked.